Mingo, mambo vipi bosi?
Safi, yaje?
Kwema kabisa bana, hongera sana kwa kufanya vizuri tajiri.
Hongera ya nini bosi wangu?
Kuna mambo ambayo yanaendelea sasa hivi hapa katika mitandao ya kijamii na tumeona kupitia IG yako umeposti kitu kikubwa sana.
Okay.
Imekuwaje hii?
Mimi kwa upande wangu naona kama ni kitu cha kawaida tu kuposti kitu kama hicho, kwa sababu kwanza ilikuwa ni birthday yangu moja, alafu pili ni nahisi nimeshafika umri wa kuwa huru sasa na mahusiano yangu na maisha yangu mengine binafsi. Ukiwa kama mtu mzima lazima uwe na mtu pembeni wa kukushauri, wa kuomba, kuambia hiki na hiki na kile. Unajua?
Imechukua muda gani kuweza kuingia kwenye mahusiano pamoja na Lisa, muigizaji bora kwa sasa ambaye anasumbua katika tasnia?
Kiukweli mimi sihesabugi muda, kwa sababu hasa ningekujua jana kama nimekupenda niko real, na nikimpenda mtu siangaliagi anafanya nini na siangaliagi alifanya nini, naangaliaga mimi upande wangu tu kwa huo muda, na je, naweza nikadeserve upendo wangu na nikapata ninachokitaka kwake kwenye upendo, basi sawa, maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo ukiniambia nina muda gani na yeye, nashindwa kwa calculate, kwa sababu naona kama tuna miaka kama 10 hivi, yani ni calculate kiharaka haraka kichwani inakuwa kama miaka 10, kwa sababu namuona kila siku ni mpya, yani namuona kila siku kama tumeishi sana, sijui umeelewa.
Inafahamika kwamba Lisa akapitia maumivu makubwa sana mwishoni mwa mwaka jana, aliumizwa mpaka akaamua kushare baadhi ya picha ambazo alipigwa na mtu ambaye alikuwa naye. Pengine hili lilikuumizaje?
Kitu ambacho mimi kilitokea huko awali, kwanza sipendagi sana kuzungumzia sana vitu ambavyo vimepita vya Lisa, kwa sababu nikizungumzia sana vitu ambavyo vimepita vya kwake tunakuwa tunakumbushia maumivu, hatukumbushi furaha. Mimi nimeletwa kwenye maisha yake kwa ajili ya kumfanya afurahi, na ndio maana nipo kwa ajili ya yeye kufurahi, na ndio maana kama unamuona saizi she's happy, ana amani ya upendo, ana furaha, ana enjoy mahusiano yake, hana tena maumivu ya mahusiano. Alihitaji kuwa na mwanaume kama mimi ni saizi, na ndio maana nipo naye, na ndio maana yeye mwenyewe yuko na amani zaidi.
Watu ambao wanafuatilia kwa sasa pengine watarajie kuwaona mkiwa katika ndoa.
Inshallah, sababu Lisa ni mwanamke ambaye ana vigezo vingi ambavyo mimi navihitaji katika maisha yangu ya mahusiano. Kwanza ana hofu ya Mungu, pili ni mwanamke ananivutia kila wakati, tatu ni mwanamke ananivumilia matatizo yangu, kwa sababu kila binadamu huja na matatizo yake. So mimi ya kwangu naona kama ameshakubali kuyavumilia. Kwa hiyo vitu vingine vidogo vidogo vinarekebishwa kwenye mahusiano na mambo mengine, lakini lolote linaweza likatokea muda wote kuanzia saa hizi, sababu sisi wote ni Waislamu. Ni jambo la kutia tu ubani mara moja na mambo yakaisha. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote linaweza likatokea jambo lolote lile kuhusu mimi na huyo mwanamke.
Kwa upande wa Jux ambaye ni bosi wako ambaye anamfanyia kazi, amelipokeaje jambo hili?
Na imani kwanza nilimsurprise kwa sababu sikuwahi kutambulisha mahusiano yangu kwenye kampuni yetu ya African Boy, na sikuwahi kutoka hata ile outing zile watu wanakuja na wanawake zao, mimi sikuwahi kutoka na mwanamke wangu. Niliamua tu kwamba okay, birthday yangu sitaki kusherehekea na mtu yoyote ule, nataka nisherehekee na mwanamke wangu tu, kwa sababu hata wao waliandaa party wakaniambia tuna jambo tumeandaa, wanataka kunifanyia surprise, wakajikuta wamejisurprise wenyewe. Kwa hiyo sikuweza kutokea kwa ule wakati, lakini baada ya muda kujua kwamba sikuweza kutokea kwa sababu ya mahusiano yangu au ya mapenzi ya mimi na mwanamke wangu, haikuwa tatizo kwao au kwetu pale. Kwa hiyo mwisho siku Juma mwenyewe alikuwa surprise, na alipokuwa surprised amekuja kuona tu mimi nimepost na kupost, na mwenyewe akaja akacomment kuonyesha kwamba amefurahia kitu ambacho amekiona kama hivyo. So Juma pia ana baraka za mahusiano yetu, hajapinga mahusiano yetu, sababu hata kuyapost pia ameyapost kwenye account yake.
Watu wategemee kumuona Mingo Classic photographer maarufu kabisa pamoja na Lisa atavyokuwa anaenda kufanya kazi za uigizaji, yuko naye pamoja.
Kitu ambacho mimi nakifanya sana au nataka nikiwe na utofauti kidogo kwenye mahusiano yangu mimi na mke wangu. Once najua yeye ni mwigizaji, najua ana kazi zake na zinamsababisha sometimes awe free na mambo yake. Kwanza sitaki kumuingilia sana kwenye kazi zake, sitaki sana yani kwamba anapoenda niwe mgongoni, ili mradi akirudi nyumbani tunalala tunaamka, basi mambo mengine atajua mwenyewe na ratiba zake binafsi. Lakini na yeye pia kwenye ratiba zangu mimi hazuiliwi. In case ikitokea kuna event ambayo anatakiwa niende na yeye anahitaji kwenda, basi it's okay, naweza kwenda naye kwa sababu ni mwanamke ambaye nimemchagua. Siogopi kwenda naye kokote na yeye haogopi kwenda na mimi popote. Ndio maana tumeamua kuwa wazi. Kwa muda mrefu tumedate, basi watu kujua tumedate na tumeweka siri hadi sasa tumeona sasa ni muda mwafaka wa watu kujua kwamba sisi ni watu ambao tuna mahusiano yetu.
Mina salamu kutoka kikundi changu cha Mashamsham, wanasema wanakuombea heri, ikiongozwa na Dida Shaibu Juma Lokole na DJ Kidogodogo, bila kumsahau Idris, na wamesema kuwa wanatamani sana kuvaa suti. Kwa hiyo usisite kutoa mwaliko kwa ajili ya Mashamsham na Wasafi kwa ujumla.
Kuna watu nitawaalika, ila Juma Lokole sitaki awepo kwenye harusi yangu.
Kwa nini?
Juma Lokole kwenye harusi anaweza akaja na kipenzi baba. Sasa kwenye penzi nakuja na harusi ya babako, alafu kumbuka Zai ana uarabu arabu kwa mbali, mashehe wengi kwenye familia yako, utanifanya kidogo harusi ionekane ngumu kidogo. Inaonekana hawa uni hawa kuja kuoa mtoto wetu.
Si mambo ya kifashion.
Fasheni kwenye masuala yenu binafsi, fasheni unaleta kwenye ukwe. We, ukweni ya mambo ya fasheni ya hapo. Kwa hiyo Juma Lokole aliye radhi kidogo, tafadhali ataishia kuona mtandaoni na hatahusika na hili swala la mahusiano yetu wala ndoa yetu. Akaa pembeni.
Tukutakie maandalizi mema na kila la heri katika ndoa yako inayofuata, Mingo Classic.
Inshallah tufungi mwaka huu, lazima tuweke mtoto ndani kabisa kihalali.
Muhimu sana, muhimu sana.
Inshallah kheri. Kheri min Allah, kheri min Allah, kheri min Allah. Alhamdulillah rabbil alamin.